Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Mbengo TV. Endelea kwa kutusapoti kwa kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu wa Mbengo TV. Leo tumemtembelea mzee wetu, Mzee Abduli Babu Tifa. As you know, ni mzee wetu. Mambo mengi yalitokea, lakini kwetu sisi bado ni mzee wetu na tutaendelea kumtembelea, tutapigania stori nyingi sana. Sasa leo tumeamua tumtembelee mzee wetu. As you know, kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kutrend huko mtandaoni, lakini wahenga wanakuambia mtoto akiunyea mkono huwezi kuukata. Tuko na mzee wetu, acha tumsikilize. Mzee, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Safi, kwema.
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Huu ni mwezi wa 11, tunaelekea kumaliza mwaka 2021, tutaingia mwaka 2022. Hali unaioneje?
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulipofikia, na huo muda uliobakia bado mkubwa. Unaweza ukauchukua mwepesi, lakini kwa Mungu na wakati wake bado mkubwa sana. Kikubwa kumwomba Mungu tufikishe muda kwa usalama. Fika muda tuombe dua tushukuru, kwa sababu kabla hujavuka mto usiseme mimi nishamaliza, unaweza kukutana mwisho mwisho na kukutana na mamba akakutafuna bure.
Mzee wetu umeanzisha gang yako, lebo yako ni inaitwa Babu Tifa Gang. Ulifikiria nini?
Maisha tu kujiongeza tu na kuwa na watoto wangu ama nyingi na wapapa support kwenye mistari. Kaambia mzee, kwani tusifanye hivi, tusifanye hivi, tukaendelea hivi hivi. Tukafanya masuala ya maendeleo zaidi. Nikaona sio mbaya, na mimi sina issue ya kufanya zaidi ya kuuza viatu. Ngoja nijiongeze na swala hilo. Yeah.
Sawa. Mzee, nimefuatilia sana, nimeona kijana yoyote ambaye atakuja kwako kuomba msaada, mzee hauna roho ya kukunja, ni lazima umsaidie. Hii inatokana na nini?
Hii kutokana na maisha tu, kwa sababu sasa mimi mwenyewe muda ushaanza kupita na wakati. Sasa mtu kama yule anaanza maisha, ujue naye atakusaidia. Unamkunjulia tu, kwa sababu utakuta kitu chenyewe hakina uzito sana. Na mimi utakuta sina issue ya kufanya. Basi inabidi nimuunge mkono, unajua bado naye yuko katika ndoto zake. Uya Mungu mengi huwezi kujua. Siku kwanza ukapata ukasikia na kuletea kiroba cha unga, akakukumbuka, maisha yakaendelea. Yeah.
Sawa mzee, huaga unaingia Instagram?
Instagram mara nyingi tangu simu yangu ipasuke alionetea Queen ile inakuwa sio sana, ila tu ikitokea kitu cha ghafla tu wife ana simu yake, anambia bana angalia hapa kumetokea hivi hivi, basi nakuwa naangalia tu.
Sawa. Utanisamee kwa kukuuliza hili swali. Tunafahamu kwamba wewe ni mzee wa Nasibu, hata kama ilitokea mambo yote, lakini wewe ni mzee wake na unamfahamu vizuri. Mtandaoni kuna jambo moja ambalo limekuwa likitrendi sana, likizungumzwa. Kama utakuwa unafahamu au haufahamu, basi nikufahamishe kwamba Harmonize na Diamond ni kama kuna upinzani fulani hivi. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna maneno yalirushiana, na kama Harmonize alimtuhumu Diamond Platnumz kuwa huenda atakuwa anatumia madawa na ndio maana anakonda. Mzee, ushawahi kuona tabia yoyote ya Nasibu enzi za utoto wake?
Kwanza mimi naomba wanisamehe kidogo watazamaji au watakaokuja kufungua kwenye simu nikiongelea hili swala, angalau itakuwa linahusu sana, kwa sababu mimi nitaongea wakati niliokuwepo na yule mtu. Sitaweza kuongea kiundani zaidi, sababu kuna watu wengine oh, achana na hiyo familia, kuna watu wengine oh, wewe mzee vipi vipi. Labda inawezekana utotoni au wakati wake, mara nyingi mimi nilikuwa natoka asubuhi, labda nyuma ikifanyika kitu, labda nazungumzia, labda mamake alikuwa anaona lakini anashindwa, anamwambia tu bana, mimi ukija kufanya hili swala tena, ukirudia tena nitamwambia babako. Mimi lakini ikiwa nikirudi ofisini, nikikaa pale nyumbani, sijawahi kusikia hata siku hii mama yake au kumuona Nasibu kama Nasibu kushika kipisi cha sigara au kushika kipisi cha kitu cha aina yote cha kutumia katika pua yake, sijaiona. Imagine siwezi nikamkatalia au siwezi nikakataa, kutokana sasa hivi ka fight mwenyewe, kafanya maisha yake, amepata pesa zake za kutosha. Sasa huwezi elewa pesa zinakuwa zinambadilisha mtu kimaisha. Inawezekana labda akaamua kufanya vitu kama hivyo kutokana na pesa yake na mnusu, Au kaamua kwa sababu katembea sehemu nyingi kaona wanamuziki wenzio wengi ndio wanafanya starehe ambayo kama hiyo, naye akaamua kuiga. Unajua kuna vitu vingine unaiga ukubwani na unaiga kutokana na kitu chenyewe una uwezo nacho, kwa sababu tunaona watu wengi wanatumia madawa, wengi wanadhalilika, watu hali ya chini, unajua. Utamkuta kama mwendawazimu. Sasa kutokana na kukutana na wenzao na uwezo wanaenda vizuri, wako fresh. Kwa kusema kweli mimi sina uhakika na sijai kumuona tangu udogo wake kuwa na system hizo hapo. Kukonda kwa Nasibu ni mtu wa mazoezi na wafahamu mimi. Na mtu mmoja hapendi. Mimi muziki sijawahi kumuona mtu awe mnene kupita kiwango. Muziki anatakiwa awe fiti katika kati, kwa sababu unaona wakati unapoimba, unapocheza unatumia pumzi. Sasa mwili ukiwa mkubwa zaidi, hata show zingine muda mwingine sasa ukazi uwezi ukazicheza ukazimalizia. Kutokana na pumzi itakuwa. Mimi na imani tu labda kutokana na mazoezi. Sina imani kwamba inalozungumzwa, kwa sababu kuna vitu vingine watu wanavyochunguza na yule bwana star. Inaweza ikawa kweli sema lipo, lakini mimi sina uhakika ya 100 kwa 100. Ile kama itakuwa na vile vitu ni vikali vinaweza vikamuumbua wakati wote. Sababu wenyewe wanakuwa wanakitumiaga vitu watu wanasinzia sinzia bwana. Naweza tukaona mfano muda wote wakati wote kama kweli anatumia basi inaweza ikamuumbua tu yeye mwenyewe. Lakini mimi kama mimi muda wa nyuma tangu dogo wake mpaka anapokuwa na achana pale na mwacha form 1 sijai kumuona hata siku moja ashika hata njita ya kibiriti, sijai kumuona kusema kweli. Ana sifa hiyo, sijui kama nilivyozungumza nyuma. Sijui labda kutokana na mapato aliyokuwa nayo na kutokana na kutembea sana na kuwa na wasanii wenzake labda kuangalia wanavyofanya na watu wanaiga. Inawezekana labda kaamua naye afanye hivyo kwa sababu kashajua ana uwezo au aige kitu fulani na yeye afanye kutokana na uwezo wake. Hilo sitambui kusema. Lakini ninavyofahamu mimi hana system hiyo.
Kwa mara ya kwanza unaambiwa bwana, mtandaoni kuna jambo hili hapa, Diamond anahisiwa kwamba anatumia madawa. Ulijisikiaje kama mzazi, kama mlezi, kama baba?
Hili swali nimelisikia jana, kusema kweli nimebishana na watu wengi sana. Na leo nakuja kuniambia mtu wa pili afu nakushangaa moja moja kwa moja kuniuliza. Mimi nimekataa afu sikujisikia kusema kweli. Mimi mpaka nikasema da. Yaani hapa kama nikimuuliza hata kama Nasibu kweli hapa, Nasibu anaweza akanijibu tofauti hapo. Tukawa haiende, lakini nikasema nikamuuliza akaniambia ah, wewe swala usiulize, wewe alikuhusu. Achana nalo. Kama ishatoka kwenye mitandao kama kweli basi utaona tu mabadiliko ya mtoto atavyokuwa, hata shughuli zingine zitakuwa haziendi kama mwanzo. Lakini kweli kafikia hivyo kweli? Sijui, lakini mimi naomba tu Mwenyezi Mungu amstiri. Subhanallah, Mwenyezi Mungu amstiri, amtoe huko kulikuwepo. Kama kweli kashaanza basi aachane navyo vitu mapema sana. Unajua kutokana na vile vitu kama kweli, lakini anatumia vile vitu ujue vinatumia hela nyingi sana. Kuna watu mamilioni wa hela washafilisika, watu wa sinema hizi tena wakubwa wakubwa walikuwa wanatumia hivi vitu wamefilisika kutokana na vitu kama vile. Sasa mimi nasema tu Mwenyezi Mungu amwepushie mbali sana na swala kama hilo hapo, kwa sababu ata drop atarudi nyuma na tena muda mfupi tu, kwa sababu vile vitu bwana vya hatari sana. Mwenyezi Mungu atamwepushia. Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu atamwepushia. Tuangalie, kwa sababu watu wasema lisemalo lipo, lakini kwangu mimi yani naomba Mwenyezi Mungu amwepushie. Hata kama nikiwa babake mlezi kwa wakati huo, lakini simuombe ibaya limfikie kama hilo. Mimi na imani kama itakuwa tatizo zaidi hata mimi nitaonyeshiwa kidole, sababu ndio mwanzilishi na mwanzo. Mimi naona Mwenyezi Mungu tu, au naomba Mwenyezi Mungu amwepushie, tuseme astaghfirullah basi.
Sawa. Neno moja kwa watu ambao sasa wamekuwa wakimuhisi hisi vibaya. Una neno gani moja la kuambia?
Mimi na imani Watanzania wenzangu au wananchi, mnafanya vizuri kama mtu mkimwona anatumia kitu hapo mkizungumza, inakuwa vizuri mtu apate kujijua kama kuna uwezekano aache mapema. Ila vivyo narudi nyuma kwa kusema kwamba kama utakuwa huna uhakika na kitu fulani, alafu unamtajia mtu kitu fulani au unatafuta kiki kwa kitu fulani kwa mtu fulani, kama huna uhakika na ile jambo, mimi naomba tuyaache kuhadisia watu vitu ambavyo hawavifanyi.
Sawa, mengi yalipita huko nyuma, hayo hatutaki kuyazungumzia. Nataka tuzungumzie mambo ya sasa. Tunasikia kwamba mtoto wako Queen Darleen ameachana na mume wake. Hili mzee unalifahamu ama ndo mambo ya mtandaoni tu?
Mimi kusema kweli sijalisikia, naona ndio wewe first time unaniambia. Ila mimi nachokumbuka mpaka leo hii niliwaozesha, lakini sijapewa salamu bado za kusema ameachana na mume wake.
Kwa sababu mitandao mara nyingi inakuwa mimi siamini amini, wanaongeaga mambo mengi ya uongo uongo. Magata mimi mwenyewe mara nyingi wananiuaga kwenye mitandao, wakati mimi mwenyewe nikiwa uhai. Sasa kama litakuwa limetokea hilo, basi muda wote na yule mtoto wangu atanijulisha tu. Hawezi akakosa kunijulisha kusema kweli.
Mzee umewahi kukua kwenye mtandao?
RP nyingi sana.
RIP Mzee Abdul.
Na ushai kunitoaga mimi nimejinyonga huko, iko marehemu Magufuli, huko Nasibu. Mimi niko katikati kwenye kamba. Yaani mambo mengi mengi, mara nimekamatwa sijui na madawa, nimefungwa pingu. Sasa mara nyingi mimi nishawahi kuambia tu vitu kama hivyo, sitaki kutafuta pesa kwenye ubavu wa watu. Hawaelewi. Ila mara nyingine nimesema kwa mara ya mwisho sasa hivi, mtu akirudia swala kama hilo mimi nitaanza naye. Nitaanza naye kabisa kwenye sheria nijue mwanzo na mwisho wake, je, inatakiwa au haitakiwi? Ni hivyo tu.